Hawa waimbaji wanaosema usituambie mavazi kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Moyo ni hivyo ulivyo, yani hivyo unavyovaa ndio moyo wako ulivyo. Kwa hukumu ya Mungu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu, itaanzia kwa waimbaji. Hukumu ya Mungu itaanzia kwa waimbaji, kwa sababu ni kweli nilikupa kipawa. Mungu atasema ni kweli nilikupa kipawa, nilikupa uwezo wa kuimba, nikakupa na neema ya kujulikana mbele za watu, lakini haukunikumbuka mimi Mungu. Uliimba kwa kile kipawa tu, lakini haukufuata maelekezo ya mimi Mungu niliyekupa kipawa. Mimi Mungu nilitaka uvaeje ili kipawa chako kizae matunda, ili kipawa chako kibadilishe watu, ili kipawa chako kiwafanye watu waache dhambi, kipawa chako kiwafanye watu wavae vizuri, kipawa chako kifanye watu wanyoe vizuri, kipawa chako kisipotoshe watu kama wanavyopotosha waimbaji wa kidunia. Waimbaji wa kidunia unakuta kapakwa sijui nini kwenye nywele, na ukiangalia jamii kipande kikubwa inaanza kuiga kupaka mirangi kwenye nywele. Ukiangalia waimbaji wa kidunia wanavaa vinguo wamechanachana magotini, na kwa kuwa hao ni kioo, jamii na waiga nao, jamii nayo inaanza kuvaa vinguo imechanachana magotini. Ukiangalia dunia imepotezwa na hao waimbaji. Waimbaji wasiponyoshwa dunia inaangamia. Dunia inaangamia. Kwa waimbaji lazima wanyoshwe, kwa sababu hata ukiimba ili upate pesa, pesa zina kikomo, zina kikomo. Pesa hautakufa nazo, pesa hautaenda nazo mbele ya kiti cha hukumu. Mbele ya kiti cha hukumu utasimama wewe peke yako. Uhai uliopewa na maisha uliopewa na uwezo uliopewa na vipawa ulivyopewa, vyote vitasimama kukuhukumu. Vitasimama kukuhukumu. Hakuna kipawa, hakuna uwezo wa kuimba au wa kuhubiri ambao Mungu alikupa akakuamini akakupa, si kwa sababu ulikuwa mwema kuliko wengine wasio na kipawa cha kuimba. Mungu hawezi kukupa uwezo kwa sababu wewe ni mwema kuliko wasiokuwa na uwezo. Mungu hakukupa neema kusimama mbele za watu kuimba kwa kuwa ulistahili, bali alikupa neema ili uitumie vizuri hiyo neema ya kuimba, uitumie vizuri hiyo neema ya kuhubiri, uitumie hiyo vizuri neema ya kuongoza watu, kwa sababu ipo siku ukisimama mbele ya kiti cha hukumu, nafasi na neema zote ulizopewa hizo ndizo zitasimama kukuhukumu, na hukumu yako itakuwa kubwa, kwa sababu hukumu yako haitalingana na watu ambao hawakupewa neema hiyo, neema hiyo. Mtu wa Mungu, niseme tu kwamba mwimbaji ni kioo. Jitahidi kuvaa vizuri, uwabadilishe wengi. Jitahidi kuimba kitu cha Mungu. Usiimbe tu vitu kwa kuwa watu wanavipenda. Usiimbe vitu kwa kuwa watu wanavitaka ndo viko sokoni kwa sasa. Bali imba vitu ambavyo najua kabisa hata leo nikifa, nikienda kusimama mbele ya kiti cha hukumu, sina deni. Sina deni mbele za Mungu, kwa sababu kwa kuwa kazi aliyoiweka Mungu ndani yangu imeponya makumi kwa maelfu, imebadili mioyo ya watu, imebadili kuvaa kwa watu. Kipawa alichoniwekea Mungu ndani kimebadili namna za watu za kuvaa, kwa sababu kazi ya kipawa sio kuingizia pesa. Kazi ya kipawa, Mungu hawezi kuweka kipawa ndani ya mtu ili tu utafutie pesa. Mungu anaweka kipawa ndani ya mtu ili kwa wakati huo anaoishi duniani abadili kipande kikubwa cha watu, abadili kipande kikubwa cha watu, abadili, waache dhambi, waache kuvaa vibaya, waache kuishi vibaya. Ndio maana waimbaji ndio watakaohukumiwa hukumu kali, waimbaji na wachungaji na wanaohubiri hubiri. Kikubwa tu unachohubiri sicho Mungu amekutuma, hukumu yako itakuwa kubwa. Kikubwa tu unachoimba, kama unavyoimba sio Mungu amekutuma, ni wewe umejituma na njaa zako. Unahubiri ili upate pesa, unaimba ili upate pesa. Kupata pesa sio dhambi, sio shida. Shida ni kwamba je, hizo pesa zitaingia kwenye ramani, kwenye kusudi ya Mungu, kusudi la Mungu je, au tu kwa sababu ya pesa utaamua kuimba uchengeshe neno la Mungu, au kwa sababu ya pesa utaamua